Thank you very much, Morara Kebaso. I would like to invite Professor Kivutha Kibwana. He did a very good job in the county government of Makueni, a living example of humility combined with excellence. Makueni alifanya kazi na sasa tunataka kumsikiza ili atueleze. Tumesema palipo wazee hapaharibiki. Asanteni.
People's Liberation Party. Mimi nina furaha sana kufika hapa leo kwa sababu Martha Karua aliniuliza nije katika kuona chama cha NARC Kenya kikipata sura mpya ya PLP. Nimetoka mbali na Martha Karua kwa sababu sisi wote wawili tulikuwa shule pamoja ya kisheria, mmoja akisimama na mwingine akikaa chini. Kwa hivyo Martha akiniomba nifanye jambo huwa mwepesi kwa kubali. Na vile vile tulipoanza NARC Kenya nilikuwa, kutumia lugha ya Wamunyoro, shareholder. Nilikuwa founder of NARC Kenya. Kwa hivyo nikaona kwamba leo mpaka pia nifike. Alafu mimi ninapenda sana People's Liberation. Mahali kuna hayo maneno mawili huwa mimi lazima nihudhurie. Na kwa kweli najua, kwa sababu tumefanya kazi kwa muda mrefu na Martha, nimejua kwamba Wakenya wako katika roho yake, na akiuliza tufanye jambo, ninajua kwamba hatuwezi kupotea njia. Hapa nimeona viongozi wengi na wana talents nyingi, na nimeona kwamba kuna nia ya kuleta hizo talents pamoja. Na kwa kweli tulipoona Gen Z wakisimama ndio wakomboe Kenya, they sacrificed their lives for a purpose. So even hawa viongozi wako hapa na kuna wengine hawako hapa, ninajua kwamba if the young people could sacrifice their lives for Kenya, each one of you and maybe others who are not here want to be presidents, you will do a small sacrifice of sacrificing your presidential ambitions so that the country can go forward. Kwa sababu hicho kiti cha president kinaweza kukaliwa na mtu mmoja, hakiwezi kukaliwa na watu wawili. And even when one person is the president 2027 going forward, what I think is needed in this country is group leadership, so that a president is just a person who is before the others, lakini sio yeye kila kitu jinsi tumeona. Alafu nikimalizia nataka niseme huyu Kasongo ni mgumu na he is good at last mile politics. Kwa hivyo huyu ni mtu wa kupangiwa vilivyo. Watu wakifikiri ni mteremko, ana mbinu nyingi. Kwa hivyo ndio tusiseme tunafurahi, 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 hiyo sio enough. Kazi itafanywa, inatakikana ifanywe. Na nimeona kwamba kuna new political capital of Kenya mahali kunaitwa Wamunyoro, na ninaona kwamba tutaendelea kwa sababu ukiona watu kama akina Mukhisa, mtu ameenda inji yote, inji zote za ulimwengu, ana marafiki wengi huko, anaweza to get a door finished. Hata ndugu yangu Kalonzo, isipokuwa kuna wakati tunakuwa na shida kidogo kidogo, ana capacity ya kuwa, he has not been mentioned with corruption. Kwa hivyo hapo kuna jambo. Huyu mzee, that's a tough nut. Huyu ni mtoto wa Mau Mau, so a lot is expected from you, na wote tunaweza kuendelea. Kwa hivyo ndio nisitumie wakati mwingi. What I really want to say is It must be a true people's liberation, kwa sababu we don't want to replace Kasongo na Kasongo mwingine, si ndio? We don't want to replace Kasongo na Kasongo mwingine. And the young people, we don't want them to be in party wings. We want them to be an integral part of our politics, because you here are people to hand over power to these young people, these Gen Zs, so that tuna kizazi kipya. Kwa hivyo nafurahi kwa sababu nimeona dalili kwa umbali ya muungano wa wazalendo, tuseme MUA. Asanteni.
Asante sana His Excellency Kivutha Kibwana. Ningependa kumkaribisha Honorable Dr. Mukhisa Kituyi ili aweze kuzungumza nasi. Asante.
Mwenyeji wetu